Mtazamaji, kama unavyoona tunaona stylish hapa. Designer mwenyewe mikanda 1 2 3 4. Hatari sana. Juu hapo kuna miwani moja hatari sana, lakini pia suruali mtindo mmoja ya kipekee sana. Then juu kuna uzi mmoja wa Yanga, afu kichwani sasa kuna cutting moja ya hatari. Ai, sasa mzee, unaitwa nani?
Naitwa msanii Niboma toka Kigoma.
Kutoka Kigoma. Wewe umetoka Kigoma mpaka Dar es Salaam. Lini hiyo safari imeanza?
Safari hiyo nimeianza muda na wiki, niko Mbweni, nimeshafika hapo Mbweni hapo.
Kuja kucheki game Al Hilal na Yanga leo kwa Mkapa.
Ndio.
Na tiketi yako hapo inasoma
Na 5,000.
5,000, unaenda kukaa mzunguko. Kwanza nataka nifahamu vazi lako. Why kwanza umekuja na style hii ya suruali, kuvaa hivi mikanda minne na vitu kama kitu gani ambacho kimekufanya ubuni hili vazi?
Hiki kilichonifanya nibuni vazi hili, mimi tangu kusoma kwangu shule nilikuwa ni msanii mdogo mdogo, lakini nilikuwa sijawa na ubunifu mkubwa kama hivi nilivyofanya. Nimekuja kuwa msanii mkubwa mbunifu kwa sababu timu ya Yanga naipenda na ni timu ambayo yani ikifungwa kwa kweli mimi siwezi nikala, mimi nalala bila kula kwa sababu naipenda na iko damuni. Na mimi nafanya hivi hata hivi ni cha mtoto. Kuna vitu vingi ambavyo ninavyo kwa ajili ya timu yangu ya wananchi na ambayo ni timu yangu nayoipenda na kufa nayo na nitaishi nayo, nitakufa nayo hadi kufa kwangu. Na nina imani ya kwamba ningekuwa right, ingekuwa kwamba nina uwezo wa kuwa naondoka kila wanapotembea, nisingekosa hata mechi moja, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nahitaji nivifanye katika timu ya Yanga African kwa timu yangu. Na hata hivi nina flash hapa, nina nyimbo ambayo nilitamani kwa leo niimbe kwa sababu ya kuisifia timu yangu na kocha wangu Nabi na wasaidizi wake.
Kwa hiyo unatutafsiria kwamba wewe ni msanii pia wa kuimba, lakini pia mbali na msanii wa kuimba tunajua anatakiwa awe na muonekano. Kwa hiyo muonekano wako umetengeneza hivyo wewe. Mikanda minne.
Mikanda minne ndiyo. Na ningehitaji sapoti nikawa naonekana kwa kila wakati ambapo yani kila mechi yangu napokuwepo mimi nadumbuiza, nafanya hata vitu mbalimbali kwa furahisha timu na kocha wangu Nabi na kikosi changu jinsi ninavyokiamini ni kizuri, kinafanya vizuri, na leo tunatoka na matokeo mazuri. Kikosi kiko vizuri, wachezaji wote wako vizuri.
Okay. Sawa. Unapotazama kikosi chako leo wananchi, mtu anakufa ngapi leo Benjamin Mkapa hapa?
Yaani mda nakufa nne nilivyovaa ndio hivyo, ina maana akifa ndogo tatu.
Kwa hiyo hivyo ulivyovaa ni maagizo umepewa na mtu au ni wewe mwenyewe?
Ni maagizo niliyobuni mwenyewe kwa kuipenda timu yangu ya Yanga ya wananchi, ambayo na mimi ni mwananchi.
Sawa. Kitu gani ambacho kinakupa sana kujiamini ukitazama Al Hilal ni moja ya timu bora sana katika ukanda wa Afrika?
Najiamini kwa sababu wachezaji wangu wako vizuri na nawaamini hawezi wakafanya vix hata kidogo, hata yani hawezi wakafanya kitu ambacho sio kitu ambacho tunategemea. Naamini kwamba watafanya kitu ambacho tunategemea kwa sababu lazima wafanye kazi. Vijana nawaamini kwenye kazi na wanafanya kazi. Na watafanya kazi kadiri wezavyo ili tutoke na ushindi.
Okay. Umetuambia kwamba timu inaenda kushinda goli 4. Tupe matokeo nani na nani leo anazama wavuni.
Mimi naombea Faisali mawili, Mayele mawili, Aziz Ki bado ya kwake mawili.
Sawa, na kwa 6 tena.
Yaani namba hata yakizidi ni vizuri tu kwa sababu ni timu kubwa.
Umeharibu masharti ujue hapo.
Hapana. Hapana.
Masharti yako si ni goli 4, ndio maana umevaa mikanda minne.
Yaani Aziz Ki ana mawili, Feitoto nisema ana moja, alafu Mayele ana tatu.
Umebadilisha tena.
Nimebadilisha?
Inakuwa sita tena, hesabu haipandi ni
Sasa ngoja. Yaani Mayele la kwake moja, Faisali moja, Aziz Ki moja. Alafu kuna moja la Morrison yawe matimie manne.
Sasa hivi kaongezeka Morrison tena.
Yule jembe yule. Jembe. Yule namwamini namba chafu yule, na lazima achafue na lazima anyanyase pale, hakuna wa kumgusa na hakuna wa kumshika yule.
yule. Bwana. Watani zako unawaambia nini sasa Simba?
Watani zangu mimi nawapa salamu, yani tunawapa salamu, mimi nawapa salamu, mimi naamini kwamba tukiuawa na wenyewe wana dozi yao. Wana dozi yao.
Tena dozi yao na wavalia mikanda 7, maana mimi nina aina sample zote yani. Kama kucheza na watani zetu na wavalia 7. Kwa sababu kila kitu mimi ninacho na kila kitu na kibuni mimi mwenyewe na nafanya mimi mwenyewe na naweza.
Umetuambia wana Guardiola pale.
Yaani hakuna kitu ambacho kitakuwa kibaya kwa siku ya. Na siku zote sisi tutafanya vizuri.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.